Siku moja tu baada ya waziri wa uchukuzi Kipchumba Murkomen kutoa maagizo yanayonuiwa kudhibiti misururu ya ajali barabarani, muungano wa wamiliki wa matatu nchini umejitokeza kupinga vikali baadhi ya maagizo hayo.
We need to change whatever we normally do, because going on crackdown is not going to help us in terms of bringing the accidents down.
Recently, we've partnered with NTSA and Traffic Department to launch a national-wide campaign to maintain our commitment to road safety. The initiative involves voluntary vehicle inspection clinics, and it commenced in Nairobi since March 4th, 2024.
Murkomen ametaka madereva wa magari ya uchukuzi wa umma yani PSVs na magari ya masafa marefu wafanyiwe uchunguzi wa kiafya, kuwe na tathmini mpya ya madereva. Vilevile NTSA ianze kutekeleza kanuni za usalama barabarani kwa ushirikiano na huduma ya kitaifa ya polisi, hatua inayobatilisha agizo la mwaka 2018 la Rais mstaafu Uhuru Kenyatta lililoondolea NTSA jukumu hili. Matakwa ya waziri yamepingwa vikali na wamiliki wa matatu wanaosema kurejeshwa upya kwa NTSA barabarani kutadumisha ufisadi.
When you use that name crackdown, the police are misusing the name, whereby we are going to encourage corruption. And as the association, we say we will not encourage corruption on our roads. We'll want the minister to change the tactics in terms of what can we be able to do going forward in the issue of road carnage.
Huku wakiapa kupinga msako wa magari, wamesema wako tayari wakati wowote kwa mazungumzo na serikali.
We strongly believe that collaboration and dialogue between industry players and the government are critical in tackling issues related to road safety.
Mikakati hiyo ya kudhibiti visa vya ajali za barabarani nchini, wengi wamesalia na maswali chungu nzima ya je, ni mikakati ambayo inatiliwa mkazo punde tu visa vinapoonekana kukithiri nchini? Majibu Kitsao, runinga ya K24, Nairobi.